Lakini maisha yako yalivyo sasa hivi ni matokeo ya maamuzi ambayo umekuwa unayafanya kila siku. Maamuzi yako kwenye matumizi yako ya fedha ndio yamekufikisha hapo ulipo. Maamuzi yako kwenye matumizi ya muda ndio yamekufikisha hapo ulipo. Maamuzi yako kwenye matumizi ya akili ndio yamekufikisha hapo ulipo. Maamuzi yako kwenye matumizi ya fursa ambazo Mungu alizipitisha kwenye maisha yako ndio zimekufikisha hapo ulipo. Yaani hapo ulipo ni matokeo ya watu uliowahi kuwapuuzia. Mungu aliwaleta wawe kama destiny helpers, wawe wasaidizi wa hatima, wewe ukawapuuzia. Hapo ulipo ni matokeo ya nafasi nyingi ambazo Mungu aliwahi kukupa. Nyingine ukazifanyia kazi na nyingine hukuzifanyia kazi. Ndizo zimekutengeneza umekuwa hivyo. Maamuzi ni kitu ambacho unahitaji au kinatakiwa kufanyika kila siku. Kila jambo utakaloona mtu analifanya limetoka kwenye maamuzi kwanza. Limeamuliwa na serikali ya kichwa. Hata swala la kuokoka, it doesn't matter na ukubwa wa wokovu jinsi ulivyo na faida na thamani ya wokovu jinsi ilivyo, lakini hata wokovu unahitaji mtu afanye maamuzi. Na uwezo ambao wokovu unaweza kuleta au thamani ambayo wokovu unaweza kuleta kwenye maisha ya mtu, hiyo tu haitoshi. Bado inahitaji mtu afanye maamuzi aweze kupata wokovu. Na Biblia inasema jambo la kwanza, mtu akiamini. Maana yake mpaka mtu aamini lazima amefanya maamuzi ya kusikiliza kwanza. Baada ya kusikiliza akaamua kuamini, na akiamua kuamini akakiri. Ni maamuzi. Na hata siku ya mwisho kitakachowapeleka watu kwenye hukumu ni maamuzi waliokuwa wakiyafanya.